TANO ZA RUGE. Miaka 5 ya legacy ya Ruge Mutahaba inayoendelea kuishi.
Kwa majina naitwa Jennifer Bash, ni mkurugenzi wa kampuni ya AlaskaTanzania. Tunajihusisha na bidhaa za kilimo, ikiwemo mchele, tuna mayai, tuna mafuta ya alizeti. Tulipoanza mwaka 2012 mpaka kufikia fursa ambayo tulikuja kuipata ya mimi kuweza kuwa mmoja wa malkia wa nguvu kwenye sekta ya kilimo. Kwenye malkia wa nguvu wa mwaka 2016 ya kwanza kabisa. Niseme hiyo ndio fursa tuliyopata ya kuweza kututangaza kwa ukubwa zaidi. Tulikuwa tunafanya kwenye mitandao, lakini kwenye redio na TV fursa hiyo tuliipata mwaka 2016 kupitia Malkia wa Nguvu. Ni Malkia wa Nguvu ambayo ilikuwa ya kwanza, lakini ilikuwa na nguvu pia. Kwa hiyo ilikuwa na ubunifu mwingi sana ambao Ruge alijikita sana kuangalia namna gani anasaidia wajasiriamali wadogo na wakati, na sio tu kuwasaidia kwenye bidhaa zao kujulikana, lakini kwenye bidhaa kujulikana pia inakusaidia kupata masoko. Kwa hiyo sisi ilitusaidia kuweza kukuza masoko yetu ndani na nje ya nchi. Miaka 12 ambayo tumetimiza mwaka huu wa 2024, naweza kusema mafanikio ya AlaskaTanzania yamekuwa ni makubwa sana ndani na nje ya nchi. Ndani ya nchi tunauza bidhaa zetu kwenye supermarkets, mahoteli, restaurants. Kwa hiyo tumeweza kukuza soko letu kwa ukubwa zaidi, lakini soko kubwa ni ambalo tunauza bidhaa za AlaskaTanzania nje ya nchi, hasa kwenye soko la Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumekuwa tukiuza mchele, mahindi kwenye soko la Afrika Mashariki, lakini tumekuwa tukiuza kahawa pia kwenye masoko ya nje kama soko la Egypt. Nakumbuka nilishiriki pia kongamano la fursa ambalo lilifanyika Kagera, na kuna lingine pia lilifanyika hapa Dar, ambayo yote haya ilikuwa ni kuangalia namna gani tunasaidia wajasiriamali hasa wadogo wadogo na kuangalia namna gani pia wanaweza wakakua. Kwa mchango wake mkubwa katika ujasiriamali ni kitu ambacho hakiwezi kufutika. Alikifanya kwa mapenzi, alikifanya kwa kuwa na lengo kubwa la kuweza kuinua vijana, maana ameinua vijana kwenye nyanja mbalimbali, lakini mimi namuongelea kwenye ujasiriamali maana ni sehemu ambayo ni eneo ambalo tumekuwa tulishirikiana kwa ukaribu. Kwa hiyo ukuaji wa Alaska na kujulikana kwa Alaska ni kitu ambacho alitoa mchango wake mkubwa kwetu. Kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka. Tuniseme kwamba kama kuna namna moja au nyingine ambayo na sisi tunaweza kushiriki kuendeleza legacy yake, tungependa kushiriki hasa kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. Kama ni kutoa fursa kwa wazalishaji, kama ni kutoa fursa za masoko, kama ni kutoa fursa za elimu ya ujasiriamali. Sisi kama AlaskaTanzania tuko tayari kushirikiana na foundation ili kuendelea kumuenzi Ruge, lakini pia kuendelea kuenzi juhudi zake kusapoti ujasiriamali na wajasiriamali. Asanteni sana.
RugeMutahabaFoundation, KamataFursaTwenzetu.